Habari za leo. Tundu Lissu amefika mahakamani leo akiwa na furaha kweli kweli, akionyesha kuwa na furaha, kuchangamka na furaha ya kutoka ndani kabisa. Safi sana. Nadhani furaha yake hii, mimi binafsi nimeitafsiri kwamba inaashiria amani, si kwake tu, hata kwa Watanzania wote na katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefurahi sana na mimi. Nimekuwa nikizungumza mara nyingi kuhusiana na amani. Ninapozungumza haya, watu wengine wanaweza wasinielewe vizuri sana, wakafikiri labda ninalalia upande hivi, upande mmoja hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mimi siko upande wowote. Mimi ni mtumishi wa Mungu Bwana, hubiri Injili. Lakini Injili ni nini? Injili ni amani. Naposema habari za amani, manake nasema jambo ambalo ni mojawapo ya jukumu langu katika kuhubiri Injili. Kwa mimi ninacho kisema mara kwa mara ni hicho: amani, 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 amani Tanzania. Kwa hiyo kitendo cha huyu mheshimiwa kuletwa mahakamani leo pale Kisutu kiwa anachangamka, salimia wenzako kwa kuchangamka. Mimi nimeona kwa ndani yake kwamba iko amani, na amani hii ni kwa Watanzania wote. Yaani changamko lake linaashiria amani Tanzania. Wewe unasemaje? Mimi nimeona hivyo na nikafikiri hivyo na nadhani hivyo kwamba changamko lake lililoonekana na lililoonekana linaashiria amani Tanzania. Kwa hiyo Tanzania yetu itabaki kuwa salama kama ilivyo salama. Ni kweli kwamba kuna waliodhania kwamba inawezekana yeye huyu bwana akawa ni chanzo cha vurugu na migogoro na kudhania hivyo kwao, nasema hawajakosea. Lazima amani ilindwe, lazima amani ilindwe kwa jinsi zote, kwa sababu kuna wazee wetu waliohangaika sana bila kumwaga damu, lakini amani ikawepo. Leo hii tunafurahia kazi ya mikono yao. Sasa kitendo cha amani yetu kupotea kirahisi rahisi itakuwa ni shida. Kwa hiyo wanaolinda amani kwa jinsi zote, kwa maana ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawajakosea. It's okay. Na ndio maana hata Mheshimiwa Tundu Lissu nadhani analijua sana hili, analijua, na yeye sio chanzo cha machafuko, nadhani hivyo. Na ndio maana hata alivyotokeza leo, mimi sura yake nimeisoma hivyo kwamba huyu bwana sio chanzo cha machafuko, lakini kazi ya serikali pia lazima iendelee kama kawaida. Na naposema hili, nipongeze serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri inaendelea. Nikisema hivi wewe utasema hamna, wewe vipi? Mimi sina upande, ni mtumishi wa Mungu, lazima upande wote ule unaofanya sawa niseme, ya upande wote ule niseme. Kwa hiyo nilipongeze serikali, na hata hivyo ameletwa pale mahakamani Tundu Lissu katika mazingira ya amani, katika mazingira ya usalama. Na hata hivyo nilikuwa nikisema hivyo kwamba huko aliko hayuko jehanamu, alikuwa ametunzwa tu na ametunzwa. Nimesema jambo hili mara nyingi nyingi kwa usalama kabisa. Kama mmemwangalia mmeona ananawiri, yuko vizuri, anachangamka.
Sasa mtu aliye maeneo pabaya na jehanamu yuko hivyo, yuko maeneo salama. Mimi kama mtumishi wa Mungu, tafsiri yangu ni kwamba ametunzwa kule ili upepo uliokuwa mchafu kwa ajili yake upite, kisha pita atatolewa kule na ataendelea na kazi zake. Mimi natafsiri hivyo. Ndio maana naipongeza Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania na serikali yetu kwa ulinzi mzuri na kulinda amani kwa jinsi zote na kuhakikisha kwamba Tanzania inakaa salama. Naona? Kwa hiyo nihitimishe kwa leo kwamba hongera sana Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kuashiria amani katika uso wako, kama ulivyo mtu wa amani. Na ninyi waumini au wapenzi wa siasa kwa upande wa Tundu Lissu, pia na nyinyi niwape hongera kwamba mmejionea kwamba Tundu Lissu yuko mahali salama, yuko sehemu salama, amelindwa, yuko salama, Mungu anamlinda. Lakini pia tumwombee na tumwombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tuiombee taifa letu la Tanzania. Taifa letu ni taifa la amani na itabaki kuwa na amani na sio taifa la machafuko. Yanayotokea haya ni ya kawaida ya kitaifa kama ya kitaifa. Ili Tanzania ikae salama siku zote. Asante.